Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amewataka Watanzania kutumia siku 3 kwa ajili ya kusali ili kuepuka janga la ugonjwa wa virusi vya korona. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais Magufuli aliandika, ndugu zangu wa Tanzania, kutokana na ugonjwa wa korona na waomba tutumie siku 3 za kusali tarehe 17 hadi tarehe 19 Aprili mwaka 2020, yaani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kumwomba Mwenyezi Mungu aliyemweza wa yote kutuepusha na janga la ugonjwa huu. Tusali kila mmoja kwa imani yake, atatusikia. Virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 viliripotiwa kwa mara kwanza mjini Wuhan nchini China na kusambaa takriban maeneo mengi duniani kote. Wakati mamlaka duniani kote zikiendelea kupambana na ugonjwa huu, nchini Tanzania tayari visa kadhaa pamoja na vifo kadhaa vimekwisha ripotiwa. Serikali nchini Tanzania imeendelea kuwasisitiza wananchi wake kuendelea kufanya kazi, lakini kuchukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani WHO linashauri watu wote kutumia barakoa, kunawa mikono mara kwa mara na kuepuka misongamano. Esau Godwin, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.